Tokea katika uwanja wa Mkwakwani Tanga ambapo nusu fainali ya Young African ilipigwa hapa. Hii ndio hali halisi ya uwanja unavyoonekana kwa nje. Tayari mashabiki wameanza kujitokeza kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo wa nusu fainali ya FA CRDB Confederation Cup. Mkwakwani Tanga imeanza kuchangamka kweli kweli. Ni JKT Tanzania dhidi ya Young African kinapigwa hapa.
Yes.
Asubuhi kumetaradadi.
Kumekucha. Tunasema alhamdulillahi ala kulli hali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa chochote.
Mbona kama vibe ipo chini? Wewe una furaha?
Furaha mimi haikosi. Yaani toka jana mimi furaha yangu mimi mwenyewe nimelala saa ngapi? Saa 9.
Sasa kwa nini saa 9?
Mimi na furaha tu. Yaani nilikuwa mimi naimba tu kolo amea timba. Mmea timba. Huyo huyo huyo.
Anakuja kupindua meza kibabe.
Amea timba. Anapindua nini?
Meza.
Labda meza kawa makumbusho kwa Tongwa pale. Ndio atakayo kwenda kuipindua. Lakini sisi tunapokuwa tunawaambia kwamba timu yao bado wanatakiwa wapate elimu kwa watu ambao wameendelea. Jifunze kwa Yanga namna gani alienda kushinda ugenini. Robo finali ugenini, nusu finali ugenini, mpaka finali yenyewe ugenini. Wewe unakwenda kuchezea migoli yote ile pale. Goli zilikuwa 3.
Nyie ambao mmeishia makundi leo hii mnawashauri wenzenu.
Tuko tofauti sasa. Yanga tumeishia makundi. Makundi ya nini?
Makundi
Makundi ya klabu bingwa. Klabu bingwa Simba amefika.
wao walivyokuwa wapo kabingwa walikuwa hawaishi makundi Kizinga.
Walikuwa zamani lakini sasa hivi hawako klabu bingwa. Sasa hivi klabu bingwa wanaingia watu ambao wanastahili kuwa pale. Yaani wewe uko darasa la 7 ujifananisha na mtu uko form 4.
Kwamba ni vitu viwili tofauti.
Hata kama amepata 0 yuko form 4. Lakini yuko wapi? Wewe uko darasa la 7 huku. Hata ukifaulu kwenda form 1 bado huwezi kumfikia aliyekuwa form 4. Sio, umeelewa? Kwa kwetu sisi ni watoto wadogo sana. Wanatakiwa wajifunze namna gani. Mimi niliwaambia kuna haja ya kwenda kwa Engineer Hersi mkapate darasa namna gani mnatakiwa mshinde mechi za ugenini. Finali mkashinde wapi, nusu finali mkashinde wapi?
Kizinga, kwani Engineer Hersi anacheza namba ngapi hapo kwenye timu?
Engineer Hersi, hili ni zao la Tanzania ambalo tunatakiwa kujivunia. Engineer Hersi ni rais wa vilabu vyote barani Afrika. Uje uliwao hawa. Yule rais wenu nendeni. Mnahofia nini?
Wakachukue elimu dunia.
Kapateni elimu kutoka kwa Engineer Hersi. Ni yapi mafanikio ambayo Yanga anayapata kuwafunga watu ugenini? Ili na nyinyi mkapate elimu. Kwa hiyo kama hawataki shauri yao, ndio hivyo umeona kimewakuta cha kuwakuta.
Mna kibarua chenu leo hapa JKT Tanzania dhidi ya Young African. Unaona utakuwa mchezo wa aina gani Kizinga?
Asante, hilo ndio tulikuwa tunalitaka zaidi. Tuna mchezo siku ya leo, nusu fainali. Hii nusu fainali tunakutana na Mshenga. Mshenga tukamuagize afikishe salamu kwamba wasipomfunga Singida Black Star wametukimbia kama walivyotukimbia tarehe 8.
Si mmecheza.
Tunawapa tahadhari. Tunawapa tahadhari. Msipomfunga Singida Black Star mmetukimbia kama mlivyotukimbia tarehe 8. Utakuwa ni mwaka wa historia mara ya pili mfululizo.
Asa nadhani Singida ana uwezo wa kumfunga Simba?
Yanga anakimbiwa na Simba.
Simba ile ya Mpanzu.
Jana umeangalia mpira? Elie Mpanzu, umemuona?
Nimeangalia.
Simba amepiga shoot on target ngapi? Elie Mpanzu amepiga on target ngapi? Ndio tunawaambia ni mchezaji wa kawaida sana. Kwa kuwa yuko kwenye timu ambayo haina wachezaji wa maana, basi mnamuona ni mtu kweli kweli.
Kwa hiyo Simba Joshua Mutale hujamuona jana kiwasha budo.
Budo. Budo bwana, taarifa zake ninazo. Budo bwana, unajua pale ile timu ile ana ile ya ukolokoloni kule. Kule kuna wachezaji wengi ni wachawi wachawi sana. Budo baada ya kuonekana Budo ana uwezo, walimtia kwenye kikango.
We.
Basi Budo akawa anahangaika huyo, unaambiwa.
Kizinga, acha mambo yako.
Mimi nakwambia dakika za mwisho Budo kaenda Nigeria huko, kaenda kuchomwa betri. Anaangalia hivi anaona kuna mwamba mmoja anawaka sana pale. Yule ndo kaondoka na nyota yako.
Nafikiri Kamara akamfunga Kamara jana jitu moja jeusi virefu.
Hatari! Basi wakamrudishia Budo. Amekuja anaanza kukiwasha pale Budo. Lakini amechelewa. Walimwambia utakiwasha na utakupa mkataba. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kwa sababu ndo michezo yao watajua wenyewe kwa sababu sana kiwasha.
Kwa mkataba kapata hajapata. Nyie mnasema ile Mpanzu mchezaji wa kawaida wakati ndo mnamtaka Young African.
Alisema tunamtaka nani?
Sisi watu wanasema kwamba tetesi tunasema.
Sisi tuna vyuma pale. Tuna winga Pacome Zouzoua. Sawa? Winga Pacome Zouzoua, winga Maxi Mpia Nzengeli. Sawa? Namba 9 pale atasimama Atasimama Jonathan Sowah. Umeelewa? Soa.
So Singida huyo.
Nisikilize mimi ndo nakwambia. Kuna Soa. Kuna Bada. Si unanielewa? Bada unamfahamu?
Sasa za Singida?
Yes, Singida pale. Umeelewa? Kuna Bada, alafu chini kuna namba 6 ya taifa, jezi namba 6 ya taifa ambao watu wanahangaika nao mpaka sasa hivi.
Faisal Salum Feitoto.
Feitoto anaenda kutambulishwa na Ronaldinho Gaucho Zanzibar pale.
Mlimlisha ugali na sukari nyinyi, leo hii mnamtaka tena.
Sukari, nisikiliza nikwambie. Mimi unajua mimi nyumbani babu yangu mzaa baba kwao ni Morocco pale, Rabat. Kwa sisi Waarabu kutoka Morocco tunasema hivi, manahaba shay'in min dhikri fi nafsiha. Yaani huyu mwenye kukipenda kitu anakipenda kweli kweli kutoka kwenye nafsi yake. Fei anadondosha machozi Benjamin Mkapa kwa sababu ya Yanga. Kuambiwa sukari kitu gani?
Kwamba
Nataka nikwambie kitu. Wana Yanga tulivyokuwa tunasema Fei sijui gari sukari. Yaani yale yalikuwa ni mahaba, tulikuwa tunaumia kwa nini Fei aondoke.
Basi muombe msamaha Fei, muombe msamaha Fei.
Fei tusamee sisi wana Yanga. Yeye aisha tusamee kwanza.
Ashawasamee.
Muda tu kasha.
Chuma ngapi anakufa leo JKT? Tumalize na hilo Kizinga.
JKT bwana, kwa mimi binafsi namtia chuma 4. Chuma 4 hii inaitwa chuma mwana ukome. Pacome Zuzo.
Masau Bwire kama namuona.
Pacome, yani huku sio Mbweni kwamba wakachimbe chimbe pale wafukie vitu. Hapana. Uwanja huu uko chini ya mamlaka ya Dar es Salaam Young Africans. Wanatanga wote wanataka kuona Yanga inakwenda kumfanya mtu kitu kibaya. Wao nafikiri Wasambaa sijui Wabondei sijui watu gani wapo hapa tu kimchezo mchezo. Wameipokea Yanga kwa mikono miwili na wakaambiwa Yanga tulieni. Haya mambo mengine tuacheni sisi.
Kila la heri Kizinga.
Asante sana, tunashukuru sana na tunawaambia huu ujumbe ufikishe kwa Makolo. Hawana watu kama mkurugenzi Ibrahim Samuel. Ibrahim Samuel ni mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Yanga.
Shukrani sana.
Jana tumekula mbuzi karibia 8 na kuku 20.
Nyinyi.
Simba wanaweza kuwalisha mashabiki wao mbuzi na kuku?
Mimi sijui.
Wataweza wapi? Nyo, mtaweza wapi?